Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa nchini Brazil amemwelekeza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kuongeza saa 24 za uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Samia ametoa maelekezo hayo wakati akiongea kwa njia ya simu na Kassim Majaliwa kuhusiana na zoezi la uokoaji, ambapo amesema, Mheshimiwa nanukuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninatambua utaratibu wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 mpaka kusitisha zoezi hilo. Binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza akatenda miujiza yake na kuweza kuwanusuru ndugu zetu wengine ambao bado wamenasa kwenye jengo hilo. Nakupa maelekezo ya kutositisha zoezi la uokoaji na kuongeza muda wa saa 24 zaidi ili kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wako hai. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia ameongeza ya kwamba, nanukuu tena, kwa vikosi vyetu vyote vya wananchi wote wanaopambana kuokoa maisha ya ndugu zetu katika zoezi hilo, ninaomba ufikishe salamu zangu na uelekeze kwamba natambua na ninawathamini sana. Wameonyesha utu, uzalendo mkubwa na uchapakazi wa hali ya juu sana. Hivyo nawatia moyo na kuwapa nguvu ya kuendelea kuwapambania ndugu zetu, kwani ninyi ni mashujaa wa taifa letu. Mwisho wa kunukuu. Rais Dr. Samia amewaombea kwa Mungu awalinde na kuwapa nguvu muda wote wakiwa wanatekeleza jukumu hilo kubwa la kizalendo. Lakini pia kwa upande mwingine, Rais Dr. Samia amewasihi wananchi, ndugu jamaa na marafiki kuendelea kuwa na subra na kama taifa kuendelea kuwaombea ndugu zetu wapiganaji wetu ili kufanikisha zoezi hilo kwa mafanikio makubwa. Amemalizia kwa kusema, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufanyie wepesi kwenye zoezi hili. Amin.
Kwa wingi process yenyewe sawa. Tunataka kulingana wanavyosema oksijeni nyingi tunaitoa na maji tunataka kuleta kwa wingi, yaani ili tuje tufanye kazi kwa.